Atakustiri. Mafahamu, usiwe mpesi wa kukashifu watu, usiwe mpesi wa kutoa makosa watu, usiwe mafahamu, isiwe ni mpesi wewe kwa kejeli watu, mafahamu, kuwa wewe ni mwenye kustiri watu, hata kama una aibu, isitiri aibu kama ile, mafahamu, wadhihin, na yeye Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama. Mafahamu, na akitaka kujua aibu, kwanza jitazame wewe una aibu au huna. Usiende kwa mtu kwanza, jiangalie wewe, kwa sababu nafsi kwanza, mafahamu, nafsi kwanza, iangalie nafsi yako wewe uko vipi, mafahamu, uko kamili wewe, mafahamu. Usiende kwa mtu, mafahamu, kabla hujajua ule mtu uko vipi wewe kwanza mwenyewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nini, mafahamu, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka mafahamu kutaja aibu ya mwenzako, basi kwanza taja aibu zako wewe mwenyewe, iangalie wewe ni kamili. Ukishakuwa wewe ni kamili, basi sasa hapo mafahamu. Lakini pia si vizuri kumtolea mtu aibu. Mwenyezi Mungu amesitiri, basi na wewe msitiri, mafahamu, kama ni jambo. Lakini kuna wakati inapelekea uitoe aibu ya mtu. Vipi? Kama namna hatufai kusema uongo, lakini kuna wakati wa lazima kusema uongo au ni sunna useme uongo. Unafahamu? Kuna wakati mwingine uwajibu useme uongo, kuna wakati mwingine ni sunna useme uongo, na uongo ni madhambi katika madhambi makubwa sana. Tumefahamiana vizuri? Innama yaftari kadhiba alladhina la yu'minun, hakika wenye wa uongo ni wale ambao kwamba wao hawana imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetolewa katika imani wewe, ikiwa kazi yako kusema sema uongo, ushatolewa katika imani. Lakini kuna wakati unasema uongo na ikawajibu useme uongo, mafahamu. Kwa hivyo na vile vile kuna wakati lazima uitoe aibu ya mtu. Mathalan, mfano ala tariqa mithali, umepeka posa kule, wale wa nyumbani wana lazima kukujua wewe uko vipi, sio? Ni lazima kujua kule, na wewe wataka kuposa kule, unaweza kuuliza tu rafiki yako, unamwona mtu kwa karibu ya ile nyumba, hebu niambie nyumba ile iko vipi, mafahamu, wako namna gani, maisha yao, mipango yao, mafahamu, dini yao. Tumefahamiana vizuri. Hapa lazima useme ukweli, hakuna cha kusema uongo hapa. Anawe aibu, basi mtolee na wewe aibu, mwambie kwa kweli, lakini huyu ana aibu kadhaa, ana aibu kadhaa, ana aibu kadhaa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwanamke mmoja, sijui mafahamu, alikuja kutaka na Abu Sufyan, sijui na nani nimesahau. Basi Mtume alimwambia mmoja katika hawa, ya kazi yake kupiga sana mabati mpigo, sio? Mmoja akamwambia bakhili, lakini sasa chagua chochote. Mbona pale Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuficha tabia ya ule mtu alionayo. Hii ni amana, wakati mtu mafahamu wazi ataka kuja kuoa na wewe anajua uko karibu na wale watu wa nyumbani, mafahamu, akakuuliza, au ni wale wanapokewa posa nao wakamuuliza, je, yule mwanamume vipi? Mafahamu tabia zake, akhlaki zake, mwenendo wake. Ni lazima hapo utekeleze amana. Mafahamu hapa hapana kusitiri aibu tena, mafahamu, kwa sababu ndio kujenga mujtamai pale. Tumefahamiana vizuri. Au ni mtu kwamba mimi nataka kumweka wadhifa katika kazi yangu, unaonaje? Usifiche, mafahamu, wewe ni amana hapo, na wewe unamjua ni rafiki yako hasa, ala tariqi mithali, ni rafiki yako, mafahamu, amekuja kushauri, mafahamu, mimi nataka fulani awe ni wadhifa wangu katika kazi yangu, ashirikiane katika kazi yangu. Je, vipi? Hapo lazima, kwa sababu ile ndio kwenye amana ya watu, usije karibu kule, itakuwa ni wewe. Ni lazima hapo uweze kutomstiri, mafahamu, uitoe akhlaki zake, useme akhlaki zake. Ni kunusuru. Ni kusuru wewe mwenyewe, kunusuru na kunusuru ile.
Pia na kunusuru yule mke na kunusuru mume. Hapa ni vitu huwezi kuficha ile satara, kasitiri aibu ya mtu. Tumefahamiana vizuri katika hizi, lakini si katika maisha yako siku zote huwezi kutolea aibu, mpaka kuna jambo kama aina hii ndio itoe. Akasema, tumefahamiana ya wailata wadhihi, maangamivu yangu, mafahamu, majuto yangu, mafahamu, ya wailata, maangamivu, majuto yangu. Nani huyo? Ule Kabila. Ajastu, nimeemewa, an akuna, kuwa mithla hadha alghurab, mfano wa huu ghurabu, wa uwaria sawatahi, ni kama nimeistiri furahi yangu. Fasbaha minan nadimin. Kujuta hapa sikujuta kwamba yeye matendo amejuta, mafahamu kule kumbeba, amejuta kumbeba, hakujuta kama kile kitendo alichokifanya, mafahamu wale anadamu, kujuta yale makosa ulioyafanya. Huyo hakukubali kwamba ni makosa ile, mafahamu, akawa minanadimina, ile kazi ya kuwa amemua, alafu ana kazi ya kumbeba, mafahamu, nijuta maana kumua, sasa imekuwa kazi ni kwangu, mafahamu, sina damu ya kwamba makosa, mafahamu, kwamba amekosea, yuko hapo kabisa. Wanadamu hii yalikuwa ni kwa sababu ya nini? Mafahamu, ya ule kazi aliyoipata kule kumua na kumbeba, mafahamu, afadhali kama sikumua kabisa, mama kazi imenipata kabisa. Tumefahamiana vizuri anadimin. Pindi alifukuzwa huyu bwana katika tafasiri, alifukuzwa na familia yake huyu bwana wadhihin, kawa tena hayuko katika familia hii, akawa ni nadim, lakini la yanfau nadam, mafahamu, yauma la yanfau malu illa man ata Allah biqalbin salim. Sikia, akafukuzwa huyu bwana katika familia Kabila wadhihin. Baada yake akazaliwa Shith alayhi salam, akawa ni mtume badala ya Kabila, badala ya Habila yule, mafahamu, yule Habila aliouawa, Mwenyezi Mungu akamwachia badali yake akazaliwa Shith, akawa ndio mfano mshika mashiko ya babake Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, akawa ndio ile kilugha kisasa waliyul ahadi, waliyul ahadi, waliyul wahdi kwa lugha ya kisasa, mafahamu, akawa ni waliyul ahadi wa babake, mafahamu. Huyu bwana akakimbia, mafahamu, akawa hajulikani tena. Kaja shetani akamjia, wanasema baadhi mufassirin, akamwambia bwana, kile kitendo waliokitenda leo usijute bwana, mafahamu, wajua yule ule moto kakubali sababu yeye kiabudu moto, kama namna alivyokuwa akawadanganya Nabii Allah Adam na mwana Hawa fil janna, baada ya Mwenyezi Mungu kuambia sifanyeni hili, msiguse mti, lakini akaja akawapa maneno, ndio akatibini maneno matamu matamu mazuri mazuri ya mvuto, mafahamu. Ndio huyo shetani rajim, mtu aweza kumwambia maneno matamu ya kushika, kumbe mafahamu anakuharibia, mafahamu. Huyo bwana akampa maneno matamu mazuri, mafahamu, ndio kaanza ibadatil nar, nasema wenyewe hapa wadhihin. Huyu bwana naye kafanya hivyo kwa kusifuata matakwa ya Ibilisi rajim, shetani rajim, mafahamu. Na huyu ndio mwanzo, kama tumezungumza, ndio mwanzo alouua katika ardhi, nafahamu. Na ndio la tuqtalu nafsu dhulman illa kana fil ardi ala ibni adam kiflun nasibu min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Mfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema haiuawi nafsi katika ulimwengu mpaka sasa. Ile nafsi iuawa imekuuliwa mpaka sasa kuuliwa, mafahamu, dhulma wa dhulma, mafahamu, illa kana ala ibni adam, ila huwa kwa ule binadamu awali ule wa kwanza, mafahamu, kiflu ana sehemu yake naye Jambo basi lazima litasukumiwa naye, mafahamu. Kwa hiyo kula mwenye kuua dhambi akipata na yule bwana anapata, mafahamu. Na ndio yote mpaka leo, man sanna sunnatan sayyi'atan, mafahamu, mwenye kuweka mwenendo mbaya basi ana madhambi na madhambi watakao kumfuata yeye katika mambo kama yale, mafahamu. Kinyume chake, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Na mwenye kuweka mwenendo mzuri basi na yeye mfahamu, ukafuatwa ule mwenendo mzuri, wale wenye kufuata watapata thawabu na wewe ulioleta utapata